Mtazamaji, baada ya miaka mingi ya kutegemewa, haswa kutegemea mahindi, baadhi ya wakulima wa Uasin Gishu wamegeukia sasa kilimo cha parachichi kutokana na faida yake katika soko la kimataifa na umaarufu wa maparachichi. Nyakati hizo kilimo cha mahindi kikizidi kukumbwa na changamoto si haba, hususan gharama ya uzalishaji. Mwanahabari wetu Lois Wangoi alikutana na baadhi ya wakulima wa Uasin Gishu ili kujua kilichowavutia haswa kuthamini parachichi badala ya mahindi.
Richard Boen amegeukia kilimo cha maparachichi baada ya miaka mingi katika sekta ya mahindi.
Mahindi iko na hasara kwa sababu bei ya mahindi inakuanga chini na ile pembejeo ile umetumia pesa mingi sana. Ukifanya hii calculation hiyo itakuwa sasa hakuna kitu unafanya kwa mwaka.
Changamoto za kilimo cha mahindi hususan gharama ya uzalishaji ni miongoni mwa sababu ambazo wakulima wanatafuta mazao mbadala.
Nikasema sasa wacha nipande hiyo 40. Ndio nikapanda hiyo 45. Ndio nimeona sasa iko na mapato kabisa, kwa sababu mtoto yangu mwenye ako shule nalipa bila wasiwasi wowote. Nikavuna 380 kilos na mimi natarajia kitu 1000 saa hii, kilo 1000 na.
Tech. Aidha, wakulima wanahimizwa kutathmini kilimo cha maparachichi mathalan aina ya Hass.
Na upande wa Western, Bungoma area hiyo mpaka Teso, hii miche ambao walikuwa nazo kutoka kitambo ni ile miche inaitwa indigenous trees. Hiyo variety inaitwa jumbo. Ile jumbo haina soko. Soko yake ni wakati imevunwa mpaka kwa soko, wakati inafika inaoza.
Hass variety ni kama hybrid 614 kwa mahindi, inapandwa in all agroecologies, iko na market.
Changamoto kuu katika kilimo cha maparachichi ni kukosa ujuzi wa kutunza mmea hadi kuvuna tayari kwa soko la ughaibuni.
Lazima kuwe na vifaa kama ile makasi ya kukata matunda na pia kuwe na ile kibag ambaye anaweka ndani matunda, asitupe chini matunda.
Lois Wangoi, NTV.